Imani ni kuwa na ufahamu fulani wa kiwango cha juu. Imani ni kuwa na akili, yani imani au wokovu, Roho Mtakatifu, uongozi wa Roho Mtakatifu ni kuwa na akili ya kiwango cha juu ambacho mwanadamu aina yote akiona hiyo akili anasema hiki ni kiwango cha juu sana cha imani. Ndio maana nimekuambia Yesu hakuwahi kuagiza tufunge mpaka tufe iwe ndo njia ya kumwona, hakuwahi. Na Mungu mwenyewe hakuwahi kuagiza wanadamu tufunge. Wanadamu tulianza kufunga. Mfungo ni kama winch ya kumfanya mtu aliyekwama kwenye dhambi au kwenye uovu fulani apate namna ya kutoka pale kiwepesi. Lakini mfungo sio njia ya kumuona Mungu kwamba jamani, sasa tufunge hadi tufe ili tukamuone Mungu. Hapana. Na mashaka wengi wa wale waliokufa hata huko mbinguni hawaendi kwa sababu wameangamia kwa kukosa maarifa. Na mashaka makubwa sana, wengi wa wale waliokufa hata huko kunakoitwa mbinguni hawaendi. Ya haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema tena nije niseme nawe. Siku ya leo nimeona nitumie nafasi hii kufafanua na kuelezea, hasa kwa wale ambao mmekuwa mnatokea mitandaoni na kuanza kucomment kusema kumbe yule mchungaji MACKENZIE ni rafiki yako, kumbe hata wewe mwenyewe. Sasa nielezee kwanza, moja, nielezee utofauti wa kile ambacho yeye alikuwa anakiamini na sisi tunachokiamini, au yeye alichokuwa amewafundisha na kuaminisha watu wanaowalea na kile anachotufundisha Mbarikiwa. Lakini jambo la pili, nifafanue Biblia hii kwamba kufunga mfungo mpaka kufa na kusema kwamba ndio njia ya kumwona Yesu. Kwanza Yesu mwenyewe hajawahi kusema, kwa sababu sisi yale tunayoishi ni yale ambayo Yesu aliwahi kusema, na ndo tunajua kwenye maandiko kwamba alisema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu na vitu kama hivyo, ila hakuwahi sema mtafunga au hamtakula chakula mpaka mtakufa. Sasa kwanza nianze kwa kusema kwamba mimi nafahamu kwamba ni kwa ile lugha ya kusema lugha tunaweza kusema ni kama lugha aliyoitumia Paulo, ni mdogo katika mitume au ni mdogo katika wahubiri. Huenda ni kweli katika namna zake za ufanyaji kazi na uhubiri aliwahi kuwahubiria, kuwaongoza na kuwasaidia watu wengi kuliko watu niliowasaidia mimi, na huenda nia yake ilikuwa njema, lakini nia njema isiyokuwa na kiongozi sahihi au nia njema isiyokuwa na regulator nyuma, mtu anayekuongoza, nia njema isiyo na maarifa sahihi, nia njema isiyo na ufahamu sahihi inaweza ikakufanya utokee kubaya, ambako hata watu waliokuwa wanasema tulijua atafika pale, watu wale wataanza kushangilia sana. Kwa hiyo hii haina maana kwamba nasema kile kilichotokea kiko sawa. Hapana, kilichotokea kiko sawa. Kilichotokea ni kitendo cha kikatili, cha kigaidi, lakini nia yake, kusudio alilokuwa anataka. Sasa niseme tu jambo kwamba Mungu mwenyewe kwanza, Mungu kama Mungu hakuwahi kumwagiza mwanadamu afunge, ila wanadamu wenyewe walipoona wameacha njia za Mungu na wakajaribu au wakatafuta namna ya kumrudia Mungu, yani walipoona wamepoteza utukufu wa Mungu, wamepoteza access, nafasi ya kumkaribia Mungu moja kwa moja, ndipo walianza kutafuta namna wafanye nini kitakachowarudisha wao kwenye ukaribu wao na Mungu. Katika hii Biblia isoma vitabu vyote ambavyo utasoma, lakini watu walichokuwa wanafanya kwenye Biblia tangu enzi za Nuhu unasoma Walichokuwa nakifanya ni maombi, walijenga madhabahu wakaomba, na ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia kwamba ombeni bila kukoma. Kilichoandikwa ni kuomba, sio kufunga. Sasa mimi nikwambie, tangu kuumbwa kwa ulimwengu watu walichokuwa nakifanya ni kuomba kama njia ya kumkaribia Mungu, lakini pia walikuwa wanafanya kutoa matoleo au kutoa sadaka. Ndo unawakuta akina Ibrahimu, akina Ayubu, kwa sababu vitabu vya Ayubu, akina Ayubu waliishi enzi ambazo akina Ibrahimu walikuwa wanaishi, kimekuja tu kuwekwa mbele. Sasa nikusomee ukianzia huku mwanzoni kabisa, mahali ambapo watu walianza kufunga, kwa sababu huku nyuma unamsikia Sulemani anaiombea hema ya kukutania, haongei kabisa swala la hao watu watakuja kwenye hii nyumba watafunga. Unakuta kauli ya neno kufunga haipo pale, haielezei swala la kufunga. Katika Wafalme wa Kwanza 8, Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 29 nianzie. Macho yako Mungu yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwa jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali, aombapo, sio afungapo, aombapo. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia uko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe. Sio wafungapo, hapa ni waombapo. 31. Ikiwa mtu amemkosa mwenzake na kupewa sharti ya kiapo, aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako katika nyumba hii, basi usikie uko mbinguni ukatende, usikie uko mbinguni ukatende, wahukumu watumwa wako, ukimpatiliza mtu mbaya kwa kuleta njia yake juu ya kichwa chake na kumpa mwenye haki haki yake, ukimjalia kwa kadri. 33. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kukiri jina lako, wakikuomba na kukusii katika nyumba hii, yanayotajwa hapa ni maombi. 35. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa, sio wakienda mlimani kufunga, wakiomba. Musa, tukiwasoma Musa, Elia, Musa akwenda mlimani kufunga. Musa alienda mlimani kuongea na Mungu. Alipoenda kule mlimani alikutana na fahari na uzuri wa Mungu na wingu la Mungu lilivyomfunika. Siku 40 alijikuta yuko tu anapiga stori na Mungu. Siku 40 zimeisha ndo akashuka toka mlimani. So alikuwa amefunga kule, hamna. Sasa ukitoka hapo kwenye Wafalme, mahali ambapo unakuja kusikia sehemu nyingine, Elia hakwenda siku 40 amefunga. Aliambiwa kula mkate, nguvu za hiki chakula zitakupeleka, yani ule mkate aliokula, nguvu za kile chakula akaenda nacho siku 40. Lakini hakuwa mfungwa wa mapambano, kukonda, kuteseka, kuumia, dhiki kama hivi, hamna. Mwanadamu hakuwahi kuagizwa kufunga. Mwanadamu alianza kufunga yeye mwenyewe baada ya kuona ameacha njia za Mungu. Yeye mwenyewe alianza kutafuta namna ya kurudi kwenye njia za Mungu, au alianza kutafuta wepesi wa kumkaribia Mungu. Sasa mfungo unaandikwa kwa mara ya kwanza kwenye Biblia katika Esta. Mfungo unaandikwa hapa katika Esta 4:12. Waliona nini? Walikuwa wanataka nini kitokee katika Esta 4:12? Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza, basi wakati huu ndipo kutakapotokea Wayahudi, kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu Kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wako, mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati huo? 15. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi. Hapa maandiko hayasemi basi Mungu akamwambia Esta, amna. Yaani wanadamu wenyewe tulianza kutafuta namna ya kumrudia Mungu baada ya kuona kuna vitu kadha wa kadha ambavyo havijaenda sawa. Basi Esta akawatuma ili wakamjibu Mordekai, huenda wakawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu. Ni yeye Esta ndo aliyeagiza, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza katika Biblia kuagiza mfungo baada ya kuona hali ni mbaya. Yeye mwenyewe kwa makusudi yake mwenyewe aliagiza mfungo. Mahali pengine Yesu aliwahi kusema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kusali. Sio namna zote, kuna baadhi ya mazingira yanahitaji mifungo. Napo sio mifungo unafunga hadi unakufa. Kwa nini nakwambia sio mifungo unafunga hadi unakufa? Biblia hii haikuandika kwamba kuteseka ndio njia ya kumwendea Mungu. Nikusomee Danieli hapa. Danieli, ujiulize sisi na Danieli nani alikuwa yuko kiroho? Biblia hii haikutaka njia ya kuteseka iwe ndo njia inayosema ya kumwona Mungu. Amna, amna. Hata kama nia yake inaweza ikawa ilikuwa njema, lakini alipopitia alichokifanya hakiko kimaandiko, ni ushetani. Alichokifanya hakiko kimaandiko. Sijajua ni shetani gani alimuingia, lakini hakiko kimaandiko na kitapelekea wahubiri na watu aina mbalimbali waanze kuandamwa. Kumbe mwisho wa yote anaanza kuonekana kwamba wewe ndo kama yule. Hamna, hamna. Ndio maana sisi tukuweke tu wazi, hata Mpentekoste hapa, sisi kanisani tunafunga, lakini inaruhusiwa kunywa kimiminika, kunywa kimiminika, isipokuwa tu labda kama ni supu au maziwa au uji ndio tunakataza, lakini juisi kunywa kiasi chochote, soda kunywa kiasi chochote, maji kunywa kiasi chochote. Usiseme tunakuchanganya wewe na Biblia ndo mjiulize. Na kusomea Danieli 10 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli niliamua kufunga. Mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Huu ndo mfungo ambao tunasema Danieli alishukiwa na malaika siku ya 21. Akufunga siku 21 kavu, au akufunga kama ile ambayo yule anayejiita mchungaji Paul MACKENZIE aliambia tufungeni hadi kufa mkamuone Yesu. Hakufunga hiyo. Danieli alikuwa anafunga siku 21, lakini kuna vitu anavipiga, anakula. Ndio maana anasema mimi Danieli, mstari wa pili, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Mstari wa 3, sikiliza vizuri sana pa Mpentekoste usielewa kwamba mfungo ni nini. Mfungo ni kujinyima haki yako fulani uliyotaka kuifanya. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Sikula chakula kitamu, manake chakula nilikula, ila chakula ambacho sio kitamu ndio sikula. Sasa ukija kuangalia vitu kama maji ni kitu cha muhimu sana kwenye mwili wa binadamu, na maji sio chakula. Maji hayaongezi nguvu, yani ukifunga kabisa maji hayaongezi nguvu. Hata ukinywa utajikuta bado mwili umelegea. Lakini kwa nini tunahitaji maji? Mwili unahitaji blood circulation iweze kuendelea, na maji ni percentage kubwa sana ya body. Kwa nini nahitaji vitu kama juisi? Sio chakula, ukitaka kuamini kunywa hata ndoo moja. Kwa hiyo Nachotaka kusema hapa ni nini? Jambo la kwanza naotaka kuliweka sawa, alichokuwa nakisimamia au kukifundisha Paul MACKENZIE vina utofauti mkubwa sana. Kwa mfano, ile ambayo yeye alikuwa anasema elimu ni dhambi. Sisi kwetu elimu sio dhambi, ila tu elimu ni kupotezeana muda, sio dhambi. Unajua kuna tofauti kati ya dhambi na kupotezeana muda. Kuna vitu sio dhambi, ila tunapoteza muda. Kwa nini nasema kupoteza muda? Kile kitu kinazaa manufaa kiwango gani? Kinazaa tija kiwango gani? Kinazaa faida kiwango gani? Sasa yote katika yote, mimi nimeamua nije kuweka sawa, kwa sababu kuna wengine mnapita mitandaoni na kutumiwa na shetani. Ah, wewe yule Paul MACKENZIE, si unasema mliwasiliana? Kuwasiliana, hata wewe na bibi yako wa kijijini mnawasiliana. Hakuna mtu anayekulimiti uwasiliane na nani. Sasa kosa ni Mbarikiwa kumshauri Paul MACKENZIE kwamba usihamie msituni, baki mjini. Kwa Mbarikiwa akimshauri mchungaji fulani, ni ndugu yake, ni imani moja, wanaendana, wako wanaelewana. Kumshauri hata mtu yoyote unaweza ukamshauri, hata mtu usiyemjua ukikutana naye njiani unamshauri. Kwa ishu ya kumshauri isiyo ndo kigezo. Na wewe ndo wale wale. Hapa mnapitia watu fulani, mabalozi wa shetani, mnapitia kusema hamna, mnapitia kusema wewe ndo wale wale, mtatokea kule kule. Mimi nawaambia never forever, mtatumia tu na shetani na baba yenu wa kuzimu. Mwisho yote mnajua na mnajua fika tunachoelezea na kufafanua na kufundisha ni tofauti kabisa. Hatujawahi fundisha elimu kama hiyo. Hatukatai mifungo, mtu anaweza akafunga kwa hiari yake, lakini napo tunafunga kwa maelekezo. Ndio maana sisi hapa haturuhusu kila mtu kwenda kwa utaratibu wake na uchizi aliyotoka nao alikotoka. Hapa tunaenda kwa njia fulani. Hata ukifunga kwenda uelekeo fulani, nasema hapa hapana, hapa tunatakiwa ukafanye kazi. Na sisi tunachojua ni kwamba wale watu kufikia level ya kufunga hadi kufa, sio walikuwa wanataka kwenda kumwona Yesu, hamna. Chakula kiliisha, na kwa sababu wao waliona ile njia ya kukaa porini ndo njia ya kumwabudu Mungu, kuto kuona wadada waliovaa sketi zinazochora makalio, au ndo njia ya kumwabudu Mungu kwa kusema tunapinga chanjo. Hamna. Uovu wote tunaukemea hapa hapa mjini, hatuendi kujificha popote, iwe itafunguliwa kesi, iwe itakamatwa, iwe watakuja kutupiga mabomu, hapa hapa tunakomaa. Sasa mnaotumia na shetani baba yenu, muwe mnafahamu kwamba tunachosimamia na walichosimamia ni tofauti kabisa, na nyie mnajua, ila mnapita kwenye yako kamwanya, kwa sababu sasa hapa tulipo kila kamwanya kanakonekana kwamba watu wa Mungu ni kama hapa tunaweza kupita kwa bana, mnakatumia kamwanya yako. Sasa mimi nimekuja kuazima makusudi, kwa sababu dunia inaharibiwa kwa maneno na inatengenezwa kwa maneno. Ni kwa makusudi nimerekodi hii clip ili nije niwazime na kuwajulisha kwamba hapana, mnachoongea ni uongo, ni ushetani, mnachosambaza ni mapepo ya kuzimu ambayo yako kwa ajili ya kupingana na kusudi la milele la Mungu. Ndugu yako yule amesema wafunge watu hadi wapi? Wapi na wapi? Kosa ni kumshauri mtu kwamba usiende polini. Hilo ndo kosa la kusema yule ni ndugu yako, mnajuana, mnajuana na wewe ni wale wale. Acheni ushetani. Hoja hivi mnavyoongea mnanikumbusha wakati fulani nikiwa sijaokoka, niko kule kijijini. Yaani kule kijijini ilikuwa kila mtu ni Freemason. Kila mtu, yani kila mtu. Sasa kwa sababu kule ni kijijini, basi kuna wahubiri nilikuwa nawasikia sikia. Nasikia Kakobe Freemason, mara sijui Gwajima Freemason. Sasa kwa sababu kule ni kijijini, hauwezi ukasikia wote. Lakini ndo mnachokifanya wahubiri wa sasa na walokole mnavyotumiwa na shetani baba yenu. Kila mhubiri ni Freemason, kila mhubiri ni Freemason. Na hiyo njia ya chuki ya dini imewafanya kila mtu ambaye atakuwa na nia njema mseme Freemason. Hapana. Imani ni kuwa na ufahamu fulani wa kiwango cha juu. Imani ni kuwa na akili, yani imani au wokovu, Roho Mtakatifu, uongozi wa Roho Mtakatifu ni kuwa na akili ya kiwango cha juu ambacho mwanadamu aina yote akiona hiyo akili Anasema hiki ni kiwango cha juu sana cha imani. Ndio maana nimekuambia Yesu hakuwahi kuagiza tufunge mpaka tufe iwe ndo njia ya kumwona, hakuwahi. Na Mungu mwenyewe hakuwahi kuagiza wanadamu tufunge. Wanadamu tulianza kufunga. Mfungo ni kama winch ya kumfanya mtu aliyekwama kwenye dhambi au kwenye uovu fulani apate namna ya kutoka pale kiwepesi. Lakini mfungo sio njia ya kumwomba Mungu. Mfungo sio njia ya kumuona Mungu kwamba jamani, sasa tufunge hadi tufe ili tukamuone Mungu. Hapana. Na mashaka wengi wa wale waliokufa hata huko mbinguni hawaendi kwa sababu wameangamia kwa kukosa maarifa. Na mashaka makubwa sana, wengi wa wale waliokufa hata huko kunakoitwa mbinguni hawaendi, na mashaka sana. Katika Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema hivi, ombeni bila kukoma, sio fungeni bila kukoma. Hamna. Yani mifungo tunaitumia kama winch kuinua tu kitu kilichokwama kwenye matope kije kwenye barabara. Kikishafika pale kwenye barabara, tunachotakiwa kushughulika nacho ni nidhamu ya maombi. Ndicho ambacho Paulo alisema, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Hata maeneo mengine alipoandika kufunga, hakuandika tufunge hadi tufe. Yeye mwenyewe Paulo hakufunga hadi anakufa. Yesu hakufunga hadi anakufa. Yesu mwenyewe kwanza akiwa duniani hakuwahi kufunga. Ndio nikwambie sasa, Yesu mwenyewe hakuwahi kufunga, hata kama pointi zenyewe mwishoni napeleka mwanzoni, ya mwanzoni mwishoni. Haya, twende Luka. Yesu hakuwahi kufunga. Yesu alikuwa katika roho, alikuwa anajifurahisha, anajaribu kuona naweza nikaenda siku ngapi bila kula na nisidhurike. Ndio maana Yesu hakuona njaa. Aliona njaa baada ya siku 40 kuisha. Hakuona njaa zile siku 40, alikuwa katika roho. Wingu la Mungu lilimfunika, fahari, uzuri wa Mungu. Enda kuna wakati umewahi funikwa na uzuri wa Mungu mpaka unaona, yani unaona chakula hakina ladha. Ndio kitu ambacho Yesu alienda jangwani. Alienda jangwani kwacho. Hakwenda kwa sababu alienda labda kufunga. Hamna. Luka 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi toka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Yaani nyikani hakwenda kwa sababu alitaka kwenda kujitesa au kutafuta upako. Hamna. Nyikani alienda kuenjoy, yani alienda tu kuona naweza nikaishi siku ngapi bila kula ila nikawa sijakonda. Ndio maana unaambiwa kwamba baada ya siku hizo, mstari wa pili, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Sio alikuwa hali kitu, alikuwa anaona njaa. Baada ya siku 40 kuisha ndio Yesu aliona njaa. Yesu aliona njaa. Wewe ukifunga huwa huoni njaa? Kama unaona njaa, kwa nini Yesu hakuona njaa? Kama Yesu kweli alifunga, huwa ukifunga wewe huoni njaa? Ukitaka kuamini kama hakuona njaa, manake hakufunga. Wanaofunga huwa wanaona njaa, tunaofunga tunaona njaa, ila Yesu hakuwahi kuona njaa. Kwa mwe mnaelewa, hata Yesu mwenyewe aliagiza mfungo kama namna hii haiwezi kutoka, sio kila eneo, baadhi ya namna. Ndio maana hata yeye mwenyewe nidhamu aliyokuwa nayo ni ya kufanya kazi kwenda kuomba, I mean kuhubiri mchana kwenda kuomba, kuhubiri mchana kwenda kuomba, lakini haikuwa nidhamu hiyo ya kusema awe anafunga kila siku. Amna. Kwa sehemu kubwa jambo alilokuwa analizingatia ni kuomba usiku, mchana kuhubiri, kuomba, kuhubiri, kuomba, kuhubiri. Kwa hiyo wote mnaotumiwa na shetani kwa chuki za dini au kwa kupitia kwenye kitu kinachoitwa jamhuri au serikali, kusema na wewe yule rafiki yako unatumiwa na shetani kuongeaongea limdomo hilo, nikuzimishe kuanzia leo. Yani kuanzia leo usiongee tena hayo maneno.
Hajawahi kufundisha kitu kama hicho Mbarikiwa, hajawahi, hajawahi hata siku moja, hajawahi. Na narudia tena, hajawahi. Acha kutumiwa na shetani, ewe pepo mchafu uliyekuja kushindana na kusudi la milele la Mungu lililotusaidia na kutuponya. We tungekuwa tumenawiri hivi, tungekuwa tumenawiri hivi, tungekuwa tumenawiri hivi, singetukuta na sisi hii midomo kuna mifupa humu imenuka. Nani umemuona kikosi kazi huko hivyo? Nani? Nani umemuona yuko hivyo? Nani umemuona yuko hivyo? Si hapa nafundisha kupiga kazi sana, piga kazi sana, ibada sana, maombi sana. Katika slogan yetu tunasema ibada, kazi, maombi. Hatusemi ibada, kazi, mifungo. Ibada, kazi, maombi. Ibada kwa nguvu, kazi kwa nguvu, maombi kwa nguvu. Kikubwa ni uombe, ni uombe. Hii mifungo kazi zake ni ndogo ndogo kutuvusha kwenye baadhi ya maeneo, lakini napo hata tukifunga, tunafunga ila unakunywa juisi kiwango unachotaka, unakunywa maji kiwango unachotaka, unaweza ukakoroga asali kwenye maji. Wapentekoste tukaneni, fanyeni mnataka. Danieli mwenyewe alifunga, alisema hakula chakula kitamu, ila vyakula vingine alikula. Nilikuwa naweka sawa mambo hayo. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.